Ingawa kuna muda huwa tunaandika JavaScript code hapa chini, lakini ili kuwa na mpangilio mzuri huwa tuna exclude, tuna extract hii JavaScript kutoka kwenye file la HTML, tunaiweka kwenye faili lake specific. Unaona? Kwa mfano kama hapa nitakuja kwenye project yangu hapa, nita right click, sema new file, au unaweza ukabonyeza kadude haka hii icon hapa, nayo pia ni new file. Ukibonyeza hapa tunaweza tukaandika app.js. Kwa hiyo nikirudi huku na uwezo wa kuichukua hii kodi ya JavaScript hapa, hii kodi peke yake, halafu nikaiweka kwenye app.js hapa, ndio nika save. Halafu baada ya hapo ndani ya script tag tutaandika src kwa maana ya source, kwamba sasa hii script haitoki humu ndani bali kuna source nyingine ambayo tunaitumia. Tutaandika app.js. Kwa nini tumeandika app.js? Tumeandika app.js kwa sababu tupo kwenye level moja ya folder, tuko level moja. In index.html ipo kwenye level moja na app.js, ndio maana tumeiandika tu hivi na itakuwa na uwezo wa kuivuta. Kwa hizi tunaweza tukaiweka kwenye mstari mmoja hapa. Yeah, hapo tunakuwa tumeinclude hii JavaScript kutoka kwenye faili jingine. Na kama tukija tuka save, utaona inatuandikia salamu kutoka Vastlabs kama ambavyo ilikuwa ina display mara ya kwanza wakati ile code iko kwenye index.html hapa. Yeah.